Katika kuhakikisha kwamba watumishi wetu wanakuwa na uhakika wa usalama wa watoto wao, Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya imeona ianzishe kituo cha kutunzia watoto wadogo, na hasa hapa tunaangalia watoto ambao hawajaanza shule kati ya mwaka 0 mpaka miaka 3, lengo ikiwa ni kukabiliana na changamoto ambayo imekuwa ikiwakuta watumishi wetu pale wanapokimbiwa au wanapoondokewa na wale wasaidizi wao wa kule nyumbani. Tumezoea kuwaita dada wa kazi. Katika familia zetu unaweza kukuta asubuhi dada wa kazi anaaga kwamba anaondoka. Sasa unakuta baba ni mfanyakazi, mama ni mtumishi pia. Mwisho wa siku wana watoto wadogo wanaotakiwa uangalizi wa karibu wa yule mdada wa kazi. Kwa hiyo nani anabaki? Imepelekea wakati mwingi unakuta watumishi wetu wakati mwingine inabidi hata adanganye anaumwa ili abaki nyumbani apate ile ruhusa ya kubaki nyumbani kusudi amwangalie mtoto wake. Ndipo tukasema hapana, ni lazima hospitali ije na ubunifu ambao utasaidia kuongeza ufanisi katika utendaji, ili huyu mzazi ile asubuhi hata kama imetokea hana huyo mdada wa kazi aweze kumchukua mtoto wake pamoja na chakula katika namna ambayo kinaweza kuhifadhika, aje navyo pamoja na mtoto huku kazini. Sasa katika kituo hiki tunaweka watumishi ambao pia wana taaluma ya ualimu. Kwa hiyo maana yake mtoto ataachwa pale na chakula, lakini kuna sehemu ya kucheza, kuna sehemu ya kupumzika kwa maana ya kulala, lakini pia hawa watoto watapata fursa ya kufundishwa na huyu msimamizi wao au mwangalizi wao ambaye ana taaluma ya ualimu. Lakini pia tumeweka skrini pale ambayo itasaidia. Tutakuwa na mikanda ya katuni zile zenye kufundisha na kuburudisha kulingana na umri wa watoto, ili wakati watoto wanacheza wengine watakuwa wanaangalia katuni, lakini kikubwa kwamba mtoto anakuwa salama na huyu mzazi sasa ambaye ni mtumishi mwenzetu ana uwezo hata kwa mfano akaenda kumuona mtoto wake kama ananyonya, anaweza akaenda kumnyonyesha akaendelea na kazi, lakini inapofika wakati wa kurudi nyumbani anamchukua mtoto wake na kurudi nyumbani akiwa na uhakika na mtoto akiwa salama kabisa. Kwa hiyo hii itatusaidia kuongeza tija katika utendaji wetu na kikubwa kuipunguzia hospitali zile ruhusa ambazo watu wanalazimika kuchukua. Kuna wakati fulani nakumbuka daktari bingwa alilazimika kuchukua likizo ya wiki 2 kwa sababu mkewe ni mfanyakazi na kule kwa mke wake hawezi kupata ruhusa na watoto ni wadogo. Sasa unakuta hospitali inakosa huduma ya huyu daktari bingwa kwa muda wa wiki 2 ambapo angekuwa amefanya upasuaji, angekuwa amesaidia wagonjwa wengi. Kwa hiyo kufanya hivi, lengo ni kuongeza tija katika utendaji wetu na wafanyakazi kuwa na uhakika kwamba watoto wao wanakuwa salama wakati wao wanaendelea na kazi.
Tunamshukuru kwa maono yake ambayo ameweza kuyafanya, kuwa sisi tutakuwa salama kwa ajili ya watoto hao ambao tunapokuwa tunafanya kazi, kutuondolea stress. Na jambo lingine ambalo litatusaidia ni kwamba tutakapokuwa tunarudi tutaondoka na watoto nyumbani, lakini pia tutarudi nao nyumbani tukijua usalama wa watoto ni mkubwa. Hivyo tuna imani kubwa kuwa hichi kituo kitatusaidia.
Ni kweli tuliathirika sana huko nyuma, tulikuwa tukiomba ruhusa sana kwa ajili ya kwenda kuangalia watoto, hasa tunapokuwa na changamoto za wasichana wa kazi. Lakini kwa sasa, kwa sababu tumepata suluhisho hili na mkurugenzi wetu ametuona kwa jicho lingine, kwa kweli tunapenda kushukuru. Itatusaidia sisi kufanya kazi kwa umakini, na pale tunapokuwa na watoto ambao wananyonyeshwa, mtu ataweza kwenda kunyonyesha kwa wakati na kurudi katika sehemu yake ya kazi.